Naam, nikitumai umekuwa na siku njema pote pale ulipo. Hujambo na karibu kwenye Jungu la Mwanaspoti. Mimi ni Syombua Mwele. Kiungo wa Harambee Stars Victor Mugubi na mlinda lango Arnold Origi hawatashiriki mechi ya kirafiki dhidi ya Tanzania siku ya Jumatano. Nafasi zao zimechukuliwa na kipa Jackton Odhiambo wa Ulinzi Stars na Teddy Akumu wa Gor Mahia. Timu hiyo ya taifa imeanza rasmi kambi ya mazoezi. Nahodha wa Harambee Stars Dennis Oliech, Patrick Osiako, Jerry Santos na Patrick Oboya ni miongoni mwa wachezaji wa kigeni ambao wamejiunga na timu hiyo. Kocha Henri Michel amehifadhi kikosi kilichocheza na timu ya Bafana Bafana katika mechi yake ya kwanza kama kocha. Wachezaji 10 pekee katika kikosi hicho ndio watajiunga na kambi ya mazoezi kujitayarisha na mchuano wa CECAFA. Wengine 12 watatajwa na kocha mshikilizi James Nandwa ambaye atakuwa na kikosi cha Kenya mjini Kampala, Uganda kuanzia tarehe 21 mwezi Novemba. Warsha ya siku tatu ya wanariadha wa humu nchini ilianza rasmi siku ya Jumatatu mjini Eldoret. Wanariadha 262 walialikwa kushiriki na chama cha riadha nchini. Baadhi ya mambo yatakayozungumziwa ni pamoja na utumizi wa madawa ya kututumua misuli, nidhamu ya wanariadha, uwekezaji na suala la kulipa ushuru. Kampuni ya Brookside Dairy na ambayo inadhamini klabu ya Gor Mahia inataka klabu hiyo kuomba msamaha baada ya mashabiki kadhaa kusemekana kuzua vurugu baada ya mechi ya siku ya Jumamosi dhidi ya Thika United. Brookside ambao ni wadhamini wa Gor Mahia wanasema kwamba jina lao limechafuliwa na vitendo vya wale wanaowataja kama mashabiki wa Gor Mahia. Kampuni hiyo inasema azma yao ni kukuza michezo nchini. Meneja wa mauzo Elias Ochola anasema uhusiano wa kampuni ya Brookside na Gor Mahia unatishiwa na vitendo vya siku ya Jumamosi na waliohusika lazima wachukuliwe hatua. Raundi ya mwisho ya mashindano ya kitaifa ya magari itaandaliwa tarehe 18 mwezi Novemba. Tayari madereva 60 wamesajiliwa kushiriki mashindano hayo ya mwisho wa msimu. Mashindano haya ya Guru Nanak yataandaliwa katika eneo la Suswa. Barabara za mashindano hayo zimechaguliwa kwa uangalifu kwani huu ni msimu wa mvua. Mshindi wa mashindano wa mwaka huu tayari anajulikana, lakini madereva watashiriki kutafuta mshindi wa tatu. Mshindi wa mashindano hayo ya kitaifa ni Carl Tundo, na Ian Duncan tayari amenyakua nafasi ya pili. Nafasi ya tatu itapiganiwa na madereva Alistair Kavina, Azar Anwar na Baldev Chaga. Na mwisho kwenye mchezo wa kickboxing, Isaac Kibe alitoa ushindi katika kitengo cha light middleweight kwenye mashindano ya mchezo huo iliyoandaliwa mjini Nakuru. Mwanadondi aliyewakilisha Kenya katika mashindano ya Olimpiki Elizabeth Andiego alimcharaza Maureen Juma kutoka Nakuru. Agnes Wanjiru alimpiku Provia Okebe, huku Humphrey Ochieng akimlemea Joe Jopio. Naye John Mwene akampa Augustine Kimathi kichapo kikali. Naam, ni hayo tuliweza kukuandalia kwenye Jungu la Mwanaspoti kutoka kwangu na kutakia usiku mwanana. Mimi ni Syombua Mwele.